Kia wapi? Ah, naona message yake mimi tena kuzoea kujibu message na moja kwa moja ikabidi nimpigie. Nimpigie simu akaniambia usione kimya. Ni kwamba brother alikuwa yupo nyumbani hapa.
Alienda na kwa Sele pia.
Alienda kwa Sele. Ambaye brother alikuwa yupo nyumbani hapa. Ni kama mtu ambaye tayari ashajua huu mchezo jinsi unavyoenda.
Ana machale fulani yani.
Alikuwa hapa nyumbani lakini issue kubwa alipokuja hapa. Kwanza mimi ibidi nimuulize, kaja hapo ana issue gani? Unaona? Lazima ustuke kwanza. Ana issue gani?
Jamaa anashtuka kama jini vile yani. Kuna vitu anajua labda.
Nikasema ana issue gani? Akasema usiogope, mwenyewe mwanzo unaogopa kama wewe, lakini issue kubwa ni kwamba alipokuja hapa akaniambia kwamba bwana James kasafiri, kwamba hapa katikati hapa kazi kidogo itafanyaje? Itakuwa tumestopisha. Ni kwamba kila mtu atakuwa yupo free sasa mambo yake. Kikubwa kwamba mtu kama una hela yako ndani, ujue jinsi ya kujibalance. Sababu ule kikubwa alifuatwa yule sana, kwa sababu kikubwa alichofuatwa Sele, kwa sababu hata yule Abdul akawa hajafuatwa. Yani kikubwa alichofuatwa Sele ni kwamba Sele ni mtu wa matumizi.
Na mtu wa matanuzi.
Umeshaona? Mtu wa matanuzi, yani kwamba wanawake nini. Kwa hiyo alienda kuonya kwamba sijiachie sana. Mwisho wa siku aje akapata baadaye akaanza kufanya kusumbua watu.
Kusumbua watu kukopa.
Umeshaona? Akaambia sijiachie sana. Kwa hiyo akamwambia hapa hujaniambia kwa ajili ya hivyo. Nikamwambia sawa, haina shida.
Ndio.
Kwa mwisho wa siku akaniambia sikia, wewe inabidi hapo utafute sehemu hapo kwenye nyumba za wageni inabidi ulale. Alafu mimi nitatoka huko alfajiri, umeshaona? Nitatoka huko mapema. Kwa hiyo mimi nitatangulia kwa sababu upo karibu huko, mimi nitatangulia. Baada ya kutangulia wewe utanikuta kule mimi stand. Kwa hiyo ukitoka hapo utapanda tu gari ya moja ya kuja wapi? Ya kuja Tanga. Nikamwambia kwa hiyo inabidi nije Tanga sana, ukajua sasa hiyo sehemu ambayo utaenda. Inabidi uje Tanga. Nikamwambia sawa. Kwa hiyo tumetoka pale, baada ya kutoka tukawa tumefika, yani kabla sijatoka nipo mle ndani mle kwenye nyumba ya wageni, nikaa nimelala pale mpaka siku ilipokuja kuisha. Kwa hiyo mimi kwa sababu yeye kule yupo mbali, kwa hiyo ametoka alfajiri sana, mimi baadaye mida mida tu ile hapo naambia mimi nakaribia na hiyo sehemu ulipo wewe hapo, jaribu sasa kutafuta gari nayo utoke. Kwa hiyo nikatafuta gari, mwisho wa siku na mimi nikaa nimetoka. Nimetoka nikafika mpaka hiyo sehemu Tanga. Ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza pia kufika hapo. Yaani kwenye hiyo ardhi kushuka kabisa nilikuwa ni mara yangu ya kwanza nagusa hiyo ardhi.
Ndio.
Akaniambia nipo sehemu fulani hivi utanikuta. Sasa kweli nikamkuta kuna sehemu kuna mgawa, nikaa nimemkuta. Baada ya kumkuta pale, sababu ni mtu ambaye muda wote ni mtu wa kufurahi furahi yani yule. Yaani kwa hiyo unakuta anacheka cheka nini mcheshi, yani anacheka cheka muda mwingi sana, stori nyingi.
Ucheshi. Story nyingi nini?
Naona ulichanganyikiwa mdogo wangu, sijui nini na ile mtu fulani sasa. Nikamwambia poa, tuachane nayo mambo kwa sababu mimi kichwani kwangu hapo na kitu kimoja tu. Nikamwambia tunafikaje kwanza hiyo sehemu?
Tunafikaje fikaje hiyo sehemu?
Akaniambia haina shida, unaona waza tena mimi mwenyewe nipo.
Mambo madogo.
Mimi nipo. Tuondoke. Kulika tumeondoka, tumeenda sababu ndio mwenyeji wangu, mimi sijui popote ninapoenda. Hata sehemu naenda mimi sijui. Nikabisa nitoke. Tumeenda, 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 mimi sipajui ninapoelekea. Tumeenda kwa baada ya kwenda tumefika pale mbele. Tumefika kule mbele kule. Ikabidi niambia kwa brother tunaenda sehemu gani? Akaniambia tunaenda wapi? Kilindi.
Kilindi.
Naenda Kilindi. Nikamwambia Kilindi. Kwani akaniambia, nikamwambia, akaniambia tunaenda wapi? Akaniambia nimwambia kwanza brother tunaenda wapi? Naenda Kilindi. Nikamwambia sawa. Kwa hiyo mimi sikutaka kuuliza sana huko Kilindi labda wapo vipi, labda nini, nikasema nitajiona mimi.
Wewe shida yako ukutane na huyo mtaalamu umuelezee vitu vyako na mambo mengine yaende.
Nifike mtaalamu tu sawa. Kwa hiyo nikawa nimetoka tumeenda mpaka hiyo sehemu, kufika kule sehemu tukawa tumefika vizuri tunakumbuka. Kwa hiyo mpaka hiyo sehemu tukafika, tukakutana na mtaalamu. Sema kwa picha ambayo niliiona pale ni kwamba yule Sele, yule mtu ni kama somo la kwanza Sele kufika. Kwa sababu hata zile unakuta ile kuna ile mtu anaweza kwa sehemu ameenda mara moja. Afaje kukutana na yule mwenyeji wake. Atakuwa anasalimiana lakini siku nyingi hivi na hivi.
Za siku nyingi na vitu gani? Kujua kama hawa watu waliwahi kukutana kabla.
Lakini tofauti na mimi ambaye unaweza ukafika tu hivi, ambaye ni mgeni tu, vipi kijana, salama, vipi utokapo huko, ushaona? Nikajua kwamba huyu hapa huyu huku sehemu anakufanyaje?
Anapofahamu.
Anapafahamu na anakuwa labda alikuwa anakujaga licha na huyu brother kuja hata siku moja moja, ile sehemu anakujaga sana pia. Umeshaona? Kwa sababu hata yule mzee anasema vipi umeacha mambo yako yale sijui nini.
Ni watu wanaofahamiana.
Umeshaona? Na watu ambao wanafahamiana. Vipi sasa hivi naona unasumbua sana. Alimuita jina gani? Alimuita, alisema kuna kauli alimwambiaga yule jamaa. Mwisho akanambia vipi, naona umemleta mtu naye Lungu Kipepe, Lungu Kipepe.
Lungu Kipepe.
Wewe Lungu Kipepe. Ah, akasema Lungu Kipepe na maana gani? Ni kwamba issue nzima ni kwamba yule jamaa yule, akiachana issue ambazo anafanyaga na yule brother, ni kwamba kule pia kwamba anaenda kuchukua hata dawa pia za swala ya wasichana. Ndio maana unakuta yule jamaa nani ana wasichana wengi sana. Kwa hiyo issue kwa kusema Lungu Kipepe ni kwamba jamaa ni mtu ambaye anawapelekea sana kipepe, yani ni mtu ambaye hupeleka sana lundo wako umeita Lungu Kipepe, ni leo ipo na huyu, kesho ipo na mke huyu, mtu wanawake sana yani.
Mtu wa wanawake sana.
Kwa yule mzee pia akaita labda na mimi ni mtu wa aina hiyo. Akasema hapana, huyu kaja na shida yake, utamsikiliza shida yake. Lakini yule sasa alimwambia bwana, sikia, mimi pia nimekuja lakini na shida pia. Sasa nikajua kwamba yule naye ana shida. Ndio maana ilikuwa hata rahisi pia kwamba mimi kunisindikiza. Umeshaona sasa?
Ili na yeye apate kwenda huko huko na safari yake.
Apate kwenda huko huko. Na hii sababu atafuta kama sijui mtu akumsindikiza au kwamba labda alipanga naye atoke siku hiyo hiyo.
Apate tu nafasi.
Sasa kaa sijatambua, lakini kwamba naye pia alikuwa na shida. Sasa mimi kwa fikra zangu muda ule, kwa sababu nilishasikia jamaa kwamba sijui Lungu Kipepe hivi, nikajua baba jamaa yule labda kaja tena bale ana shida tena dawa zale wanawake zaidi yani. Mwisho. Kwa sasa baada hapo kawa ameongea na yule babu mule ndani akawa ametoka. Lakini alipotoka, je, kuna ile mtu naweza kaka mimi na yeye hivi sasa hivi. Tukiwa tunapiga story hapo kaingia ndani. Lakini utokaji wako mimi ndo kawa naweza nikashangaa. Je, unaweza kawa umeingia ndani umetoka umenuna, nikashangaa vipi mbona kanuna?
Yaani mfano tumeenda kwa hospitali, mtu ameingia kwa daktari anatoka na huzuni au anatoka na furaha. Ujue majibu ndo.
Majibu ambayo ndo jamaa alichofanya mpaka mtu yeye hivyo. Kwa hiyo jamaa anafurahi sana, anakuja na mbele kama anataka kunibeba hivi, yani ananitingisha, kwamba atanikoma sijui nini. Ah, takukoma vipi? Vipi umeongezewa dawa Lungu Kipepe? Sasa ngami mimi nimekalili hilo jina Lungu Kipepe. Ongeza dawa Lungu Kipepe, akamwambia hamna. Kabisa nisimulia, akamwambia kwamba ishu kubwa ambayo hata mimi mwenyewe pia imefanya nikusaidie wewe na nije huku pia ni kwamba yani hata mimi mwenyewe nije huku pia, kwa sababu sishindi mimi kukupa maelekezo tu. Wewe ungekuja tu huku ningekupa namba za huyo mtu ungewasiliana naye. Umeshaona? Lakini mpaka mimi mwenyewe nilipokuja huku ni kwamba mimi mwenyewe nilikuwa na shida kama ya kwako. Sasa akaja mimi sasa sijamuelewa sana shida kama ya kwako. Nikasema, kuna shida kama ya kwangu nataka utajiri na yeye au vipi? Umeshaona? Kuna shida kama ya kwako. Mimi katika idara nipo mzee nilikuwa natoka sana na wanawake. Sasa kwenye kutoka na wanawake nimejichanganya. Kujichanganya kwamba ana maana kwamba ni kutoka toka sana na wanawake wa watu. Akawa anatoka mpaka na wake za watu sasa. Umeshaona? Kwa unakuta ujue mtu mwingine anaweza kutoka na mke wake asiwe na nguvu, asiwe na jeuri ya pesa, hawezi kupiga, hawezi kufanya chochote, lakini ile uchungu aliokuwa nao moyoni mwake akajua kitu gani anaweza nikakufanyia ni mwenyewe kwenye mawazo yake, anaweza akafikiria kitu gani anaweza kumfanyia huyu mtu, akadili na yeye.
Hawezi kukupiga, hawezi kufanya kitu chochote. Akadili na wewe kinyumbani, wanasema nitadili na wewe kinyumbani.
Kwa yule jamaa yule akawa alikuwa na shida, akamwambia sana, niambiwa mimi ndio sana hivi kwa mimi jogoo kwa pandi mtungi.
Acha bwana.
Jamaa kabisa niambie. Kwa hiyo mimi kwa shida kama wewe. Oh jamaa bwana, najua mimi jogoo pandi mtungi.
Kwa mujibu wa maelezo ulikuwa ukimuelezea kwamba nimetoka na baba na mama na nini, baadaye nikaja kugundulika.
Baba mama sijui hivi na hivi. Kwa hiyo hapa zina shida.
Na vile ambavyo ulikuwa ukisita sita kuuliza una shida gani, akajua tayari.
Akajua huyu ana shida kama tayari. Akaambia mimi kwa shida kama wewe, jogoo kwa pandi mtungi. Nilishajichanganya kwa mke wa mtu, umeshaona. Kwa sababu nakwambia sasa jinsi amesimulia, kwa sababu hata jamaa alishekwa kutandani kabisa yani. Kwa hiyo ni story kwa kama nataka ifanane na ile ya kwangu ba. Ashakutoa paka ndani kabisa. Lakini licha ya kutoa ndani, unajua jamaa kuna jeuri sana ya pesa. Akamwambia jana alimjibu sana jamaa jeuri sana ni mle ndani, alimjibu sana jeuri. Unajua kafumaniwa lakini bado anatoa jeuri mle ndani. Jamaa akaona mimi siwezi kushindana na wewe. Kwa mwisho wa siku sasa jamaa akamwambia sasa mimi inabidi nifanye. Nirudi kabla hajaniambia nirudi mjini. Akamwambia kaongea na yule mzee kwanza kule. Kale nimeingia mle ndani, kama nimezungumza na yule mzee, nikamueleza mimi shida yangu, sasa shida yangu kama shida yangu.
Reality kabisa.
Reality kabisa. Kwa sababu nishajua hizi ndio sehemu husika. Nikamwambia lakini hata mtu ambaye amenileta ajui hiyo shida yangu, nimemdanganya. Kwa mujibu wake huyu mtu ni kwamba akaniambia usinihadisie.
Ni kwamba yeye mwenyewe aliniambia kwamba una shida kama ya kwake. Umeshaona? Nikamwambia sawa, lakini mimi sina shida hiyo. Mimi shida yangu kama shida yangu ni hiyo ambayo nilikuelezea. Akaambia kijana, mimi nilipokuja nilipokuambia unataka lungu kipepe, nilikuwa kama wenyewe nakwambia kama nakuchora hivi, kama nakuangalia hivi. Yaani ile jambo utalipokea vipi? Lakini shida yako kubwa mimi tayari muda nishaijua. Sababu si mtaalamu shida yako kubwa umeshaijua.
Yaani mtaalamu amejua kabisa kwamba huyu ana shida fulani.
Na ndio maana unaona hata nilipokuita humu ndani yule mwenzako nilikuwa sijamuita. Yaani umeingia peke yako ikabaki kule nje. Umeshaona? Imagine nikupe muda wa kufanya wa kujielezea zaidi, sababu yule jamaa angekuwa hapa karibu mimi ningeshindwa kujielezea. Umeshaona? Kwa hiyo nimekupa muda kujielezea zaidi. Ndio kitu ambacho nilichokufanyia kwamba hata yule jamaa asitaki ajue.
Najua.
Kwa hapa hiyo shida yako mimi naweza kukutatulia, kwa sababu hata wale jamaa wana hizo hela ambazo wanazimiliki wao. Mimi ndio ambao nimewasaidia. Lakini sasa kikubwa zaidi inabidi hapa ukae. Umeshaona? Hapa inabidi ukae. Nikamwambia mimi kuhusu kukaa, usijali, kwa sababu umeona hata ule mzigo wangu wa begi ule. Nilishamwaga kule yule blaza, nishamwaga blaza kule nyumbani kwamba mimi narudi nyumbani. Umeshaona? Kwa kule nyumbani huwezi kwenda na kurudi, lazima ukae hata siku kadhaa. Kwa hiyo mimi nitakusikiza yeye kama nikae siku ngapi, imradi nizidi kufanya kumueleza yule blaza kule nyumbani labda mimi nitakaa siku fulani. Akaniambia sawa, haina shida. Hapa inabidi ukae. Kwa hiyo inabidi ufanye, inabidi ukae hapa. Kwa hiyo sasa yule mwenzako kule nje mimi nitamueleza, nitamwambia kwamba shida ya kwake na shida yako zote zinafanana sawa, lakini wewe imezidi.
Yako wewe ni kubwa zaidi ya kwake,
Shida yako wewe yako wewe ni kubwa zaidi.
ili upate nafasi ya kubaki pale.
Pate nafasi ya kubaki pale. Kwa hiyo mwisho wa siku sasa yule mtaalamu akawa amemfuata yule brother na akawa amemueleza, akamwambia huyu bwana huyu ana shida kama ya kwako sawa, lakini hii shida yake imezidi. Umeshaona? Shida yake imezidi. Kwa hiyo sasa shida yake imezidi, kwa hiyo inabidi hapa akae. Wewe utabidi utangulie. Huyu nitakwambia siku utakuja kumfuata au atatoka tu mwenyewe kama anaweza karudi huko. Akaambia sawa. Akaambia wangu ukipona kwa makini, yule sasa ile sana ananiambia ukipona kwa makini, mimi nishajifunza hapa sasa hivi. Inabidi uwe makini. Kaambia sawa, haina shida, kama ameondoka. Kwa baada ya kuondoka yule, nikawa nimebaki na yule mtaalamu pale. Kubaki na yule mtaalamu, mtaalamu akaniambiaje? Imradi tusichukue siku nyingi sana. Inabidi kufanyaje? Inabidi kesho tuanze kazi. Hii kazi itakuwa siku chache. Nikabidi nimuulize sasa siku chache siku ngapi? Akaniambia kazi itapoisha ndo tutajua. Kwa sababu inaangalika na maombi yako pia. Juu kuna ile mtu anaweza akataka hela kawaida tu, kaweza kufanya hata kazi ya siku moja, siku mbili, umeshaona? Inaangalika na maombi yako pia. Kwa mimi nitaongea na nani? Ataongea na hiyo wao watu ambao wanamsaidia huyo mzee. Sasa kama sijui kama anaongea na mizimu nini, ni yeye ndo anayejua watu gani ambao anaongea nao. Kwa hiyo hajanitajia hizo siku. Lakini nikamwambia siku ya mwisho tutapomaliza nitakwambia leo tumemaliza. Nikamwambia sawa. Kwa mwisho wa siku sasa kilichokuja kutokea, nikamwambia leo inabidi upumzike vizuri, pumzisha mwili, maana inabidi upumzike kutokana na uchovu wa safari. Alafu sasa kesho tutaanza hiyo issue. Nikamwambia sawa. Kwa hiyo siku kali tumekula vizuri, piga story moja, story kadhaa. Kwa baadaye sasa ikabidi nikapumzike hiyo usiku. Sababu unajua pale ile ni kama ofisi. Kwa unakuta kuna baadhi ya sehemu ya wageni, kwamba hata wageni wakija wangapi yani.
Sehemu ya kupumzikia wageni na nini.
Wageni na wanapumzika. Haijalishi wageni wakija wangapi.
Na kuna wateja hapo wengi, kwa maana ya watu wanaotaka hizo huduma kama wewe ulivyokuwa umeenda, walikuwa wapo wengi ama walikuwa mpo nyie tu?
Mwisho. Unajua siku zote unakuta hata hospitalini wewe unaweza kuwa mgonjwa lakini wagonjwa ukakuta wapo wengi. Umeshaona? Kwa hiyo pale ilikuwa ni kama sehemu pia ya tiba kwamba mgonjwa wewe sio peke yako. Unaweza ukafika ukaona kuna mtu lakini kumbe ukawa wewe ndio wa kwanza kufika. Unaweza ukaja hata baadaye. Ni kwamba mimi pale sasa si tuliwahi kufika sababu sisi tulitoka mapema sana. Lakini Kwa muda ambao nilikuwa nipo pale, hata muda ambao unapiga sana story na ule mzee nini, kuna baadhi ya watu walikuwa wanakuja ambao baba tiba zao walikuwa wanafanyiwa, umeshaona. Wengi sana wanakuja pale, wengine wanatokea kule kule town kule mjini, wengine wapo pale pale vijijini, yani ni watu wa sehemu tofauti tofauti walikuwa wanafika pale kwa ule mzee. Kwa sasa mwisho wa siku usiku kama nimelala. Sasa baada ya kulala usiku, sasa usiku nikaa nimelala. Nimelala.
Endelea.
Baada ya kulala sasa kuna muda umefika, nikawa kama nasikia uchovu, yani uchovu sio uchovu, yani mwili unauma. Hii mambo ni vipi? Mbona mwili unauma hivi? Sasa nikawa kama mbavu zinauma yani, lakini nimelala hapo.
Wakati huo ukiwa bado umelala hapo.
Mbavu mara zinauma, yani nasikia mwili unauma. Sasa shangaa kitu gani, lakini bado nimelala hapo. Sasa ibidi sasa niamke. Niangalie sehemu inauma na shida gani kwani? Unajua kule ni vijijini. Kwa sababu hata sehemu tulofika kule mzee si tulikuta vile vitanda vile vya kamba vile. Tulikuta vile vitanda vya kamba, umeshaona. Vitanda vya kamba kama unaweza kulala kwenye kitanda cha kamba juu. Unaweza au mwenyewe ukiamua unaweza kutandika tandiko chini. Yaani unaweza kutandika chochote chini kwa kufanya ukajipumzisha. Kwa sasa nikahisi labda kile kitanda cha kamba kile, sababu nimelalia ngajua bana ndio kitu ambacho kilikuwa kinaniumiza. Ila wakati ambao nimekuja kustuka sasa, najikuta kwanza ilibidi nistuke kwanza. Sababu kuja kuamka ikabidi nistuke. Kwa sababu ile sehemu ambayo nilipopumzika nilipojikuta tofauti. Umeshaona? Sehemu tofauti. Sasa nashangaa. Kwanza hapa ni wapi? Au naota? Sasa kabisa sasa mwenyewe mimi najishika hivi. Sasa wakati ambao nahangaika hivyo nikasikia sauti ya yani kicheko, ni kicheko cha mtoto kinacheka. Unasema kicheko cha mtoto kinacheka. Baada ya kucheka fika kama kimeniita hivi, James.
Tumeita jina lako kabisa.
Jina langu kabisa James. Alafu kinacheka. Kasema huu ni nani? Umeshaona? Yaani kwamba
Wakati huo unaona unasikia tu sauti ama unakaona kabisa nako katoto?
kwa pale kwa sababu mwanzo sababu nilikuwa sababu unajua kwenye nilikuwa nimelala hivi. Kwa baada ya kuamka nikawa nimeamka hivi. Kwa nasikia tu hapo nashangaa sehemu ile hapa sehemu vipi? Mwisho. Nikawa nimesikia tu naitwa tu James. Kwa bidi sasa nitafute huyo mtu ambaye ananiita. Kwa sababu ile sehemu ambayo huja kuamka ni sehemu ambayo yaani tuseme sio makazi ya watu. Kwa sababu nilikuja kujikuta nimeamka tu makaburini yani. Umeshaona? Alafu nasikia anaitwa yani. Sasa nashangaa makaburini nimefika vipi? Au ni ndoto? Sasa ndo hapo ikabidi sana nijishike hivi niangalie, naota mpaka na ni mimi au mpaka najifinya hivi.
Huyu ni mimi.
Sema ile nikawa nimestuka, afu baadaye sasa akili ikawa imerudi. Nikasema nimekuja kwa mganga, nimekuja huku kwa mtaalamu mradi nitibiwe. Umeshaona? Au hivi ndio vikwazo wenyewe ambavyo vinavyoanza. Lakini bado akili haiji. Unajua kuamka makaburini sio kazi ndogo. Umelala sehemu nzuri, unajua umeamka makaburini. Sasa inabidi niamke ile sehemu. Sasa nakuja kutamaki sehemu ambayo nimelala, najikuta nimelala juu ya kaburi pia. Sasa nikashangaa hapa juu ya kaburi vipi? Sasa ndio akili sana ikabidi sasa ikazidi kuchanganyikiwa. Mwanzo kidogo akili ilikaa sasa kidogo akili inataka ikae sawa, lakini ikabidi sana izidi kuchanganyikiwa. Kawa nimetoka ile sehemu, yani kawa ujue mtu ambaye kama mtu ambaye amechanganyikiwa sasa. Sasa ngasielewi, mbona ya leo kali? Kama nahangaika nikasema sijakanikuta kama ya kule baharini. Baharini nusu la kufa. Huku vipi sasa ngana hangaika. Alafu kitu ambacho kilichofanya nizidi kuchanganyikiwa zaidi ni kwamba mimi ile sehemu ni mgeni, umeshaona? Baada ya kufika tu mimi nimefikia kwa ule mtaalamu moja kwa moja mpaka nimeingia ndani kulala. Ni kwamba sijaingia. Kwa hiyo sasa kitu kinachofanya mimi nizidi kushtuka ni kwamba ile sehemu hii ni mtu ambaye nimefika tu nikafika kwa mtaalamu, baada ya kufika kwa mtaalamu nikawa mpaka nimejipumzisha humo ndani. Ni kwamba mtaani sijazunguka, ni sijatembea hapo mtaani. Alafu najikuta nipo hapo makaburini. Sasa kitu kikubwa zaidi ni kwamba nizidi nistuke ni kwamba sasa nipo makaburini sio ndoto. Natoka toka vipi? Hicho ni kitu ambacho kilichofanya mimi nizidi kuchanganyikiwa. Sasa unaweza ukatoka pale makaburini sawa, ukafika paka mbele. Lakini sasa unaenda wapi? Umeshaona? Unaenda wapi sasa? Na hapo ni mgeni. Kwa hiyo mwisho wa siku sasa ikabidi nichanganyikiwe. Alafu nakiangalia sasa kwa ule muda ambao ulikuwepo sasa pale, kwa sababu nilikuwa sina simu.
Kwa sababu moja kuamka tu ile sehemu ambayo huna simu, una chochote, una saa, una chochote, lakini tu unaona huu ni usiku. Kwa hiyo hapa naelekea wapi sasa, unakuwa uelewi. Hapo unajua usiku ni giza. Hapo usema bado kidogo, hata ukiwa na simu unaweza kuwasha tochi kwa unamulika nielekee wapi sasa. Muda huo lakini kichwa changu kinaanza hivyo vitu, bado nachekwa. Nachekwa nacho katoto. Sasa ikabidi nigeuke nikaangalie. Muda wote nishanyanyuka kwenye hilo kaburi pale nilichanganyikiwa hapo. Nikaangalia hivi, naona kale katoto. Namuona sasa yule mtoto ambaye mtoto yeye nakuta amekaa tu juu hivi, juu ya kaburi. Akaa kama amechukua kama kuna kitu ambaye anakichezea, umeshaona? Lakini sasa nikaa sioni kitu gani kile ambacho anachokichezea. Kwa hiyo mwisho wa siku kabisa nisogee paka pale.
Na huyo mtoto amesema alikuwa akikuita jina hivi.
Mtoto aliniita jina, umeshaona? Kwa hiyo kabisa nisogee pale hivi karibu. Baada ya kusogea pale karibu, yule mtoto yupo bize anacheza, afu anakwambia mbona muoga? Acha uoga. Wewe unataka mali? Acha uoga. Sasa kikaa kama kinaniuliza maswali kama kinanioji hivi. Sasa kinaniambiaje? Kwanza tupo wawili, mimi nacho katoto.
Wakati mpo wawili tu, wewe na yako katoto. Yule babu haonekani.
Babu hayupo. Lakini kabla hajanioji sasa yule mtoto, nilipokuja nasogea pale karibu nakuta mtoto yule anacheza. Sasa ile sehemu ambayo anacheza yule mtoto, kile kitu ambacho kama kuna kitu kama na bonda hivi, umeshaona? Sasa ile sehemu sana unakuja kuangalia vizuri unaona kama kuna damu, yani damu, lakini ile damu kila anapobonda damu inazidi kujaa sasa ile sehemu. Lakini sasa ile damu sasa pale zinatoka, lakini
Anabonda, yaani ni chini anapobonda. Ama kuna kitu anakuwa na
yani amekaa juu ya kaburi hivi, umeshaona? Lakini mkononi ana kama kitu kashika. Lakini unajua ni usiku, kile kitu kama sikioni vizuri. Lakini kama anabonda ile sehemu. Sasa kila anapobonda sasa mimi nisogee karibu na muangalie yule mtoto, namkuta ameshika ni kama kijiti hivi. Alikuwa anachezea kama shika kuna mtoto mtaani alikuwa anacheza baki kijiti hivi, alikuwa anachimba chini. Lakini sasa alikuwa anacheza cheza.
wakiwa wanacheza cheza watoto.
Sasa yule akawa achimbi, ni kama anabonda hivi kwenye ile kaburi, umeshaona? Lakini alipokuwa anabonda hivi na kama ni kama michirizi kana naiona sasa. Unajua vizuri una michirizi kama ya damu hivi. Lakini sasa michirizi ya damu, lakini pale anapobonda pale hakuna mwili, hamna kitu chochote. Ile damu juu ya kaburi, sasa damu inatoka sasa.
Ni juu ya kaburi.
Sasa ikabidi nichanganyikiwe, ikabidi sasa nikimbie sasa ile sehemu. Sasa niliposhaanza tu nataka yani ilikuwa ni kama ni mtu ambaye anacheza na hisia zangu yani. Nataka nikimbia, ananiambiaje? Akaambia wewe unataka utajiri, afu unanikimbia. Mimi ndo mtu ambaye natoa huo utajiri. Ikabidi sasa nishangae. Nikaona huyu ndo mtu ambaye sasa ndo kama akili fulani kana narudi hivi, kasema huyu ni mtu ambaye anatoa utajiri. Kwa hiyo sasa itakuwa ni kwamba ndo ule mzee aliniambia basi kesho kazi itaanza. Ni kwamba ndo mambo ambayo mambo yameshaanza. Kwa sasa ile kumhoji maswali siwezi. Unajua sasa nishajua huyu ni mtu ambaye anatoa utajiri, lakini lazima uogope.
Kwa makadirio yako katoto ambako kana kufanyia hivyo vituko hapo na kanafanya hayo mambo yote. Kwa makadirio kalikuwa kana umri kama wa umri gani na udogo wake ukoje?
Unajua sehemu kama ile pale ile mara kumi ukimkuta mtoto mwenye miaka 15, miaka 10 hivi, miaka 9, miaka 8, miaka 7. Hutoshangaa sana kwa sababu ni mtu ambaye anaweza akajiweza ile sehemu akawa anatoka. Lakini mtoto ukiangalia hivi ni sasa labda na katoto cha miaka 3 hivi, miaka 2.5, ambaye hata kuongea kenyewe pia bado kama ina shida fulani hivi kwa utoto utoto, umeshaona?
Kwa utoto utoto.
Sasa hapo ambaye ndo mtu ambaye anatoa utajiri. Sasa kabidi sana nishangae sasa, hiki kitoto kinatoa utajiri. Alafu na ile sehemu ambayo alipo, lakini ile sehemu ambayo walipokuwepo pale, yale makaburi ni sio makaburi ya aina moja. Ni kwamba namaanisha ni kwamba yale makaburi yalikuwa ni aina tofauti. Maana kuna mengine kupande huku unakuta kama kuna misalaba, huku mengine yana misalaba, ni kama makaburi ambayo yamechanganyika yani.
Yaani ya Kiislamu na Kikristo.
Ya Kristo, Waislamu na Kristo.